Wangu nakuja kwako, mme wangu nakuja kwako, naomba unipokee, naomba unipokee. Ona ninawaaga ndugu zangu, ona ninawaaga ndugu zangu, haya yote nafanya kwa ajili yako, haya yote nafanya kwa ajili yako, ili nilitimize andiko, ili nilitimize andiko. Asante Mungu kunipa mme mwema, asante Mungu kunipa mme mwema. Mme wangu nakuja kwako, mme wangu nakuja kwako, naomba unipokee, naomba unipokee. Ona ninawaaga ndugu zangu, ona ninawaaga ndugu zangu, haya yote nafanya kwa ajili yako, haya yote nafanya kwa ajili yako, ili nilitimize andiko, ili nilitimize andiko.
Langu jina MC Chambala, nyuma ya kamera tuko na Wajina Vili Production. Haya, wote tusimame na wale tupokee. Wengine waliko makofi na vigelegele kwao jamani. Wamependeza, wajapendeza. Kula tuichoi ki. Ah, the DJ sawa sasa. Wote sasa. Aha. Wote. Aha. Wote. Wewe kushikilia. Ai. Aha. Namna hiyo. Makofi na vigelegele jamani.
Tunawapongeza sana na Mungu huyu ambaye amewaunganisha na asiwatenganishe.
Kabisa.
Tunawatakia kila la heri katika maisha yenu ya ndoa. Na angalia ukumbi ulivyojaa hapa na nje kuna watu wengi. Hii ni kwa sababu ya namna ambavyo wazazi wenu wanaishi na watu.
Wow.
Hawa ni watu wa watu, kwa hiyo kuna watu wametoka mbali kuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo naomba hii iwe ni mfano kwenu, mkaishi maisha ya kupenda na kuthamini kila mtu bila kujali hali yake, na Mwenyezi Mungu atabariki sana.
Yes.
Kwa hiyo mimi sina maneno mengi kwa sababu leo ni siku ya kufurahi, ya burudani. Nawashukuru wote ambao mmeungana na ndugu yetu Kimila katika shughuli yake hii kubwa. Asanteni sana.
Jamani, makofi na vigelegele tafadhali.
Asante sana mama, nashukuru sana mama. Na karibu tena.
Asante sana.
Hongereni sana, hongereni sana kwa upendo wenu. Na kuomba tukakabidhi zawadi.
Yes.
Tunaomba tukabidhi zawadi zetu. Tunaanza na kabati la vyombo, tunajua unaanza maisha.
Yes.
Tumetoa kabati la vyombo, tumekuwekea na vyombo vya kuanzia.
Wow. Yes.
Kuna hotpot, dinner set, pressure cooker, masufuria, glasi, glasi za waini, glasi za juisi. Naomba tukabidhi kabati. Wifi yetu, tukija sio tunanywa vikombe vya plastiki, hatujakupa. Tumetoa friji yenye thamani ya shilingi 900,000. Friji hii hapa, unaweka maji ya kunywa humo humo. Kuna freezer. Mdogo wetu kazoea vitu vya baridi. Tumetoa jiko pleti 4.
3 na jiko la gesi 1. Sio nguo unatundika nyuma ya mlango. Tumetoa kabati. Pia tumetoa shuka. Mwenye shuka tunaomba awakabidhi.
Mawifi piga kelele.
Tunaomba kitenge, wifi yetu akajifunge kitenge.
Wow.
Pia tumetoa cash. Tunajua mnaanza maisha. Tumetoa shilingi 300,000. Tumetoa 440,000.
Yes.
Tunaomba mkaanzie maisha. Wamama tunawashukuru sana. Tumesema mdau wetu Mrs. Kimila yuko wapi? Tunaomba tuwape zawadi.
Wamama tunaweza hatuwezi?
Hawa ndio wadau wako. Ulipo tupo. Marafiki wa kweli utaona wakati wa shida na raha. Kwa familia ya Mrs. na Mr. Kimila tumetoa friji yenye thamani ya shilingi 1,800,000. Kwa bahati mbaya gari limeharibika Basanza. Kwa hiyo tunafikiri kesho tutakabidhi mzigo. Tunaomba viongozi mtatusaidia kuwakilisha hiyo friji kwa familia ya Kimila. Mkesha wa kukabidhi friji. Wale wadau, msahau mkesha wa kukabidhi friji.
Wamama piga kelele.
Tunajua kipindi hiki cha maandalizi ya harusi ya mdogo wetu mmekuwa bize, hamkulala, mmetembea usiku kucha, tumekabidhi shuka. Tunaomba mkajifunike. Hamkulala, mkalale baada ya harusi ya mdogo wetu.
Asante.
Tumekabidhi kitambaa cha suti. Tunaomba shemeji yetu kashone suti, wakumbuke wamama wenzake.
Wewe Antifonia. Antifona.
Tunaomba mama mkubwa, dada mkubwa uje hapa. Wamama wa Kasulu wamesema umefanya kazi ngumu.
Wakati huo makundi kwenye foleni tafadhali. Makundi yote tafadhali kwenye foleni.
Dada mkubwa, umefanya kazi ngumu, jifunge, wakumbuke wamama wa Kasulu.
Sema hii imeenda. Wow. Na mpaka waseme, sema mpaka waseme.
Dada, pokea zawadi, ni ndogo lakini tumeitoa kwa upendo, imetoka moyoni. Tutakuja Nyarubanda, usikimbie. Jumla ya wamama tumekusanya shilingi 6,800,000. Tumeweza kununua hivyo vitu tulivyovionyesha na kumkabidhi mdogo wetu. Wamama wa Kasulu hatushindwi na kitu.
Yes.
Nawapongeza na washukuru sana. Namuomba Mama Fula aseme neno moja kwa wamama.
Karibu. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama. Aya, huyu ni shoga yetu. Huyu si rafiki yetu. Shoga, shoga. Shoga huyo. Sema shostito.
Jamani wa mama wenzangu, nina furaha sana sana isiyopimika. Nasema asanteni sana sana sana. Oliva, hawa ni rafiki zangu, ni ndugu zetu, wakati wa shida na raha, popote tulipo na wenyewe wapo. Popote walipo tunakuwepo. Utakaposikia nimekwambia Oliva nisindikize kwa shoga yangu, usikatae. Group letu tulikuwa tunakutana kwenye mambo yale ya nani. Hatujawahi kukutana ana kwa ana. Na kuna wengine hawafahamu viongozi wetu jamani. Tuna kiongozi wetu ni Judith, dada Judy huyo hapa, Mwenyekiti au Mrs. Kabendera, tuna katibu wetu, katibu.
Katibu. Asante.
Jamani, tulikuwa na wahasibu wawili. Tulikuwa na mhasibu wa kutuwekea tiki na mhasibu wa kutukusanyia hela. Karibuni. Jamani, viongozi hao mnaoona hapa, tumehangaika usiku na mchana, tukihangaika huku na huku tufanye nini?
Asante.
Nimewazawadia kitu kidogo tu kwa ajili ya kumbukumbu. Mama Salome.
Yes, karibuni. Yes.
Jamani, wa mama wenzangu, hawa ndio walikuwa viongozi wetu, lakini tulikuwa na supervisor Mama Salome. Mama Salome. Jamani, Mama Salome alihangaika huku na huku akitafakari tufanye nini, na yeye ndiye alifikiria kidogo aje akumbuke harusi ya leo.
Chapa ya zawadi. Yes. Makofi na vigelegele jamani. Wamama tunaweza hatuwezi? Hiyo ni familia ya Dubai. Eva Structure. Mkurugenzi wa City Music Sound. Wow. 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 Tupate picha hapo.
Tunawazawadia maharusi kiasi cha shilingi 250,000.
Asante MC. Tuliopo mbele yetu hapa bwana ni Ushindi Group. Tunapatikana Kigoma, lakini tupo hapa kabisa kwa kumwakilisha bwana kikundi mwenzetu ambao ni Mama Balima au Getruda Talindi. Lakini pia tuna kiasi cha shilingi 340,000 kwa ajili ya kusapoti ndugu wetu. Makofi kwa Ushindi. Yeah.
Twende sasa studio sawa.
Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kijana mwenzetu kuanza maisha mapya ya safari ya ndoa. Sisi kama kibegi cha washikaji kutoka mjini kina dola 235 ambayo tumemtunuku ni kama just an honeymoon kwenye siku mbili pale Bwami Dubai Hotel. Kwa hiyo namna ya kipekee mimi ningeomba DJ ututoe, lakini huku kibegi kikiwa kinaendelea kukabidhiwa, tunawashukuruni sana.
Asante sana, chapa chetu. Wow. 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 Asanteni sana vijana. Baba huyo.
Shehe hoye! Kamati hoye! Oliver hoye! Deo hoye! Kama kamati tumeweza kufanikisha jambo hili, lakini kwa kupitia ninyi ambao ni wachangiaji ambao wameweza kufanikisha shughuli hii. Bwana Deo, nafikiri umeona mambo yalivyoenda toka jana tulikuwa na Nyarubanda kwenye harusi na leo tunaendelea na shughuli hii. Baada ya kusema kwamba tunawashukuru wote, tunaweza kusema kwamba baada ya kuweza kufanya mchakato wote wa matumizi haya mnayoyaona, ambayo ndiyo yameweza na michango yenu ambayo imeweza kufanikisha shughuli hii, lakini pamoja na kumweka bwana harusi na bibi harusi katika hoteli ya Bwami kwa siku tatu, kuna kiasi ambacho Kabisa ambao ni maharusi wetu kama zawadi ambayo tumewapatia kama kamati. Naomba mhasibu Bwana Laurent ufike hapa utuambie kilichojiri ni nini kwenye kihenga hicho. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu ni mdogo kuliko wanakamati wote, alafu ni mhasibu. Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru familia ya Mr. and Mrs. Kimila na bwana harusi na viongozi wote kwa kuniamini kunipa cheo cha kuwa mhasibu. Asanteni sana. Pia niwashukuru maharusi na wengine wote tuliokuwa kwenye kamati ya mapokezi. Hatujapata kesi kwamba mtu amechangia mchango na jina lake hajaliona. Kwa hiyo niseme tujipongeze kwa hiyo. Na imani kila mmoja amepata chakula na vinywaji na mambo yote yameenda vizuri. Nimeitwa hapa kwa ajili ya issue ya kutaja kile ambacho tumekipata kama kamati. Tumefanikisha sherehe kupitia nyie na tumepata zawadi kidogo. Kwa heshima na taazima nimkabidhi bwana harusi payslip ili ampe mke wake atusomee kiasi gani ambacho tumewekea kwenye akaunti. Karibu sana bwana Deo.
Nimeambiwa nimkabidhi mke wangu, namkabidhi sasa.
Habari zenu. Nipo hapa kwa ajili ya kusoma kiasi kilichoandikwa hapa. Imeandikwa akaunti namba, namba ya akaunti 5141 00 48 045. Akaunti namba, jina la akaunti Deogratias Andrew Talindi. Amount, kiasi kwa tarakimu milioni 13.
Asante Mungu kunipa mme mwema, asante Mungu kunipa mme mwema. Mme wangu nakuja kwako, mme wangu nakuja kwako, naomba unipokee, naomba unipokee. Ona ninawaaga ndugu zangu, ona ninawaaga ndugu zangu, haya yote nafanya kwa ajili yako, haya yote nafanya kwa ajili yako, ili nilitimize andiko, ili nilitimize andiko. Asante Mungu kunipa mme mwema, asante Mungu kunipa mme mwema. Mme wangu nakuja kwako, mme wangu nakuja kwako, naomba unipokee, naomba unipokee. Ona ninawaaga ndugu zangu, ona ninawaaga ndugu zangu, haya yote nafanya kwa ajili yako, haya yote nafanya kwa ajili yako, ili nilitimize andiko, ili nilitimize andiko.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.